Kwa hiyo Shekhe wa wilaya ya Kilwa, mwalimu wa Madrasatul Ihya Kilwa, Fadilatu Sheikh Hussein bin Maneno Simo, yeye ndio akamilishia safari ya Isra na Miraj. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ghamara al-ibada bil-lataif wal-in'am wa amara al-quluba bit-ta'alluq li hadrati sahibi al-maqam wa ghadda al-arwaha bi dhikrihi al-munif hatta insajamat al-arwahu fi tuli ad-dawam. Wa huwa alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram lianna as-safara yanfiju as-sufara wa yuntiju ad-dhafara wa mu'aqaratu al-watani ta'qibu al-fitana wa tahkimu man qatana. Wa laqad alima Allahu azza wa jalla ahmiyata as-safar fa abaha al-fitar faqala fi dusturi al-khabar wa in kuntum marda aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allahumma ya man ghamara binawali wa amara bisuali salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali, amma ba'd. Watukufu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa fursa hii na dhima, nami niseme lau kwa mukhtasari kisa hiki adhimu, kisa ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndanie kwamba ni kisa cha uhakika na cha ukweli. Na kukieleza kisa hiki ni sunna, sio bid'a, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kuwakusanya watu vile vile ili wasikilize ni sunna, sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza kukieleza kisa hiki ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, japokuwa takwa lilikuwa la Abu Jahali, lakini Mtume akakieleza. Kwa hiyo kukieleza kisa hiki ni sunna na kuwaita watu wasikilize, kwa sababu Mtume ndio aliyesema kumwambia Abu Jahali, waite tu watu ili niwaambie wapi nilikwenda. Kwa hiyo hakuna shaka ndani yake kwamba hili tunalolifanya ni sunna kwa ushahidi wa hadithi zilizokuwa sahihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyozungumza kaka yangu Sheikh Hussein, msafara ulianza kutoka katika msikiti alafu ukaenda katika msikiti kabla haujakwenda mbinguni. Misikiti miwili imehusika, na Mtume kama alivyosema aliondokewa na vipenzi vyake viwili, na misikiti iliyotumika ilikuwa ni misikiti miwili, kutoka katika msikiti wa Makka na kuenda katika msikiti wa Baiti al-Maqdis. Pale Baiti al-Maqdis ndiyo kwenye mlango wa kuelekea mbinguni, na wanawazuoni wanasema Pale Baitul Maqdis pameteuliwa hacha kuwa ni mlango tu, bali ni karibu zaidi kwenda mbinguni kuliko sehemu yoyote duniani. Mtu akipanda pale anakuwa ndio sehemu ya karibu zaidi, kwa sababu msikiti mtukufu ni Maka, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Maka kuondokea hapa hapa. Katika misikiti miwili uliokuwa mtukufu zaidi, msikiti wa Maka ilikuwa kwa sababu ya kutafuta utukufu waondokee hapa hapa, lakini akuondokea hapa Maka, akapelekwa kule Baitul Maqdis kwa sababu ndio kwenye mlango wa kuelekea mbinguni, na mlango umewekwa ni kwa sababu ndio sehemu ya karibu katika dunia kwenda mbinguni. Na Mtume amepelekwa safari hii ni kwa sababu zimeelezwa, lakini Allah amemteua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio mwalimu wa dunia na mtume wa ulimwengu. Sote sisi miongoni mwa sifa yetu waumini, waliominuna bil ghaibi, tunaamini mambo ya ghaibu, ndio sifa yetu. Sasa Allah ameficha mambo yake yote. Kwa kuficha kwake Allah subhanahu wa ta'ala ameshindwa kuwaficha wote, akamteua mmoja kuwa ni kipenzi chake ili aende akamuonyeshe Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili aje kuwa mwalimu bora kuja kutufundisha sisi. Akitaja Mtume habari za moto, basi yeye mwenyewe moto ameshauona, lakini sisi tunatakiwa tuamini tu. Akitaja habari za pepo, yeye mwenyewe pepo ameshaiona. Ili mwalimu asiweze kufundisha kibubusa, afundishe kwa uhakika, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu akamchukua ili ampeleke akamuonyeshe vitu kwa uhakika, ili aje kuwa mwalimu bora na ni mtaalamu wa kuwavuka wataalamu wengine wote duniani, wa kuelezea yale yote ambayo kwetu sisi yameghibu. Msafara ulipoanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka, ardhi ya kwanza kabisa alishukia katika mji unaitwa Taiba, ni Madinatul Munawwara, na hapo akaambiwa na Jibril, shuka upate rakaa mbili hapa. Mtume akashuka akapata rakaa mbili pale. Akaulizwa Mtume, pale ulipopata rakaa mbili unapajua? Akasema hapana. Jibrili akamwambia pale panaitwa Taiba, Madinatul Munawwara wa ilaiha almuhajara, na pale utaamia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka tena na mwalimu wake, wakashuka sehemu inaitwa Turi Sina. Kaambiwa shuka hapa ili upate rakaa mbili. Mtume akashuka na akapata rakaa mbili. Kaulizwa, hapa ulipoteremka na umepata rakaa mbili unapajua? Akasema hapana, sipajui. Hapa uliposhuka ni Turi Sina. Huu ni mlima Tur, haithu kallama Allahu Musa, sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Mtume Musa alayhi salam. Ni sehemu takatifu. Utaona katika msafara wake huu Mtume sehemu takriban tano alishuka, aliambiwa aswali, na alikuwa anaambiwa sehemu unazoswali ni sehemu takatifu, sehemu mubarakun fi. Kuna kitu Mtume alikuwa anafundishwa katika msafara huu. Mojawapo alichokuwa anafundishwa Mtume ni kutafuta baraka.
Kutafuta baraka ni jambo nyeti sana. Kwa hiyo moja katika kitu ambacho alichokuwa anafundishwa katika msafara huu ni kutafuta baraka sehemu zile tukufu, shuka uswali. Na yeye aliporudi huku duniani pia akatufundisha kutafuta baraka. Mtume alikuwa anaonekana akati anazunguka ile Kaaba ile, akifika katika rukunu inaitwa rukunu yamani, anakwenda anaishika ile nguzo. Yeye alifundishwa kutafuta baraka, alafu na sisi anatufundisha kutafuta baraka. Wanahistoria wanasema ile rukunu yamani anaishika kwa sababu gani mpaka na yeye Mtume awe anatafuta baraka na ile rukunu yamani? Alikuwa anaishika ile rukunu yamani, nguzo ambayo imeelekea Yemen. Kuna kauli mbili. Moja, Yemen ndio asili ya Waarabu, asili ya Waarabu wote duniani asili yao ni Yemen. Na kauli ya pili, ile nguzo rukunu yamani tokea Kaaba ijengwe na Nabii Allah Ibrahim, nguzo zote zilianguka isipokuwa rukunu yamani haijawahi kuanguka. Kwa hiyo Mtume alikuwa na tabaruk na nguzo ambayo tokea ijengwe na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam haijapata kuanguka. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatufundisha naye vile vile kutafuta baraka, kama jinsi ambavyo yeye katika msafara wake wa Isra na Miraj amefundishwa kutafuta baraka. Sehemu ya tatu, takriban kuna matukio 18. Vijana wanasema ukimodoa utapata 20 na zaidi, lakini kama hujamodoa utapata matukio 18 ambayo Mtume kutoka Maka mpaka Madina yalimtokea. Alifika sehemu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakuta watu wale wanalima siku moja na wanavuna siku ile ile, wanavuna wanalima, chakula kikipandwa wala hakichelewi kuota, kinaota na wanavuna, wanajitafunia tu. Hapa Mtume akuchelewa kuuliza. Kule nyuma Mtume alikuwa Jibrili anamuuliza Jibrili, unajua hapa wapi? Lakini kwenye tukio hili Mtume ndio alikuwa wa kwanza kuuliza. Mtume mwenyewe ndio akauliza, huu ni mfano gani? Akusubiri tena mpaka Jibrili amuulize? Hapana. Katika tukio hili hapa Mtume ndio alimuuliza Jibrili kwa haraka mara moja, huu ni mfano wa watu gani? Jibril alayhi salam akamjulisha mwanafunzi wake mpendwa ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ni mfano wa mujahiduna fi sabilillah, watu wote ambao watakaokuwa wanapambana kwa ajili ya maslahi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mema yao yatakuwa yanaongezeka maradufu. Ndio ule mfano wa kuwa siku moja hiyo hiyo unapanda, hiyo hiyo unavuna. Kwa hiyo watu wote ambao watakaokuwa wanatoa mali zao na wao wenyewe wanajitoa katika kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wao watakuwa na ujira mkubwa zaidi. Akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwalimu wake, wakafika sehemu ile walikuta harufu nzuri sana inanukia, na ile harufu ilikuwa ni ya mwanamke ambaye alikuwa ni msusi wa Firauni. Wakati anamsuka binti wa Firauni tanuo au seme shanuo, lugha hizi nyie mtaangalia Waswahili zaidi, kusema tanuo au shanuo, mimi nitapita tanuo. Tanuo lake likaanguka, lilianguka Akakati anaokota akasema bismillah. Taasa Firaun. Alipotaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto yule haikumpendeza, akamuuliza, hivi una Mungu mwingine zaidi ya baba yangu? Firauni ndio alikuwa anajulikana ni Mungu katika mji wa Misri. Baada ya kuyatoa maneno yale, akamwambia ndiyo, ninaye Mungu wangu mimi na baba yako pia. Mungu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto akaenda kumpa habari baba yake, baba zikamfika habari, baba akamwita, akamfanyia muamala wa kimaneno ili asipotokwe kwa madai yake yeye. Lakini msimamo wa mwanamama uliendelea kuwa vile vile. Firauni akaandaa kwa ajili ya kumwadhibu, akaandaliwa jungu kubwa, ikatiwa mafuta, kwa moto barabara, ili atiwe yule mwanamke. Mwanamke alikuwa na watoto wawili pamoja na mumewe, wakaingizwa kwenye lile jungu, na katika wale watoto mmoja alikuwa mdogo wa kunyonya, bado wakati wa kuanza kusema hujafika. Wakati mama anaingizwa, alikuwa anasita, kama moyo wake unataka kusema vile, mimi basi nakuamini kwamba wewe Mungu. Mtoto yule akamwambia mama mtu, la tatakasi, mama usisite, ingia tu, wewe upo katika haki. Fa innaki ala alhaqi, wewe upo katika haki. Mama akaingia, na wanasema kwamba katika watoto waliozungumza zipo kauli watatu, zipo kauli wanne, ziko kauli saba, ziko kauli zaidi ya watu saba. Wote walizungumza katika hali ya utoto mdogo. Ukitwalii vitabu inshallah utawaona zaidi ya hawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda akawakuta watu wengine, na kila anapowakuta watu, ule mfano wa watu wale, Mtume alikuwa asubiri tena kuulizwa na Jibril, hapa kuna kitu gani? Hapana. Sehemu ya matukio ya watu yote Mtume alikuwa anauliza yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ameletwa kwa ajili ya watu. Lakini kule mwanzo kule Jibril ndio alikuwa anamuuliza, hapa wapi, unajua umeswali wapi? Lakini sehemu za watu zote Mtume kaletwa kwa ajili ya watu, basi yeye ndo alikuwa anaanza kutaka kujua, kwa sababu ndio jambo linalomhusu yeye. Ameletwa kwa ajili ya watu wote, na mshkeli ukiwa kwa watu Mtume alikuwa anadili na mshkeli huo wa watu. Aliwakuta watu vichwa vyao vinapondwa, Mtume, na kila vikipondwa vinarudi. Kauliza, huu mfano wa watu gani? Kaambia, huu ni mfano wa watu ambao vichwa vyao ni vizito kuinamisha chini ya ardhi, hawataki kujiona kwamba wao ni madhalili. Yaani kule kukataa kuswali ni kuto kujiona wewe ni dhalili, ni kujiona wewe ni mbabe, kujiona wewe ni mkubwa. Ndio maana unakataa kichwa chako kukiinamisha chini ya ardhi. Kwa hiyo kila ambaye aswali anamuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubwa wake yeye kuliko Mungu, kwa sababu hataki bichwa lake kuliinamisha chini ya ardhi. Kwa hiyo watu hawa vichwa vyao ni vizito kuviinamisha chini ya ardhi, adhabu yao Mtume aliwakuta vichwa vyao vinapondwa, Kila vikipondwa vinarudi ili adhabu ipate kuendelea tu, sababu ukipondwa alafu kikiwa ndio kimemalizika adhabu ishakwisha, kichwa kinarudi tena ili adhabu ipate kuendelea ila yaumul kiyama, mpaka siku ya kiyama. Tunahimizwa sana kwa sababu Mtume msafara mzima amekwenda kwa ajili ya ibada hii ya swala kama jinsi ambavyo inavyoelezwa. Basi tuone sisi kama Waislamu jukumu la kuswali kwetu ni muhimu zaidi. Tusiwe wazito kuviinamisha vichwa vyetu chini tukamwonyesha Mwenyezi Mungu kiburi kwamba hatutaki. Na wapo watu miongoni mwetu wao, alhamdulillah, kila ukifika Ramadhani, Ramadhani ipo karibu, wanaswali nao vile vile wanamuonyesha Mungu kwamba si kuswali tunaweza sema hatutaki tu. Na ndio maana utaona Ramadhani wao wanaswali, ukifika mwezi mwingine wanamuonyeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi kuswali bingwa sa Ramadhani yote napiga mpaka tarawih, lakini ikifika mwezi wa kawaida anaendelea na mambo yake. Huku nako ni kumuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe unaweza kuswali lakini hutaki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia kwa jicho la hilo kwamba unajua na unaweza na unaamka mpaka usiku. Miezi ya kawaida ukifika unaendelea na mambo yako mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na mwalimu wake mpaka akawafikia watu wanakula nyama mbichi na wanaiacha nyama iliyokuwa nzuri imeiva. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, huu mfano wa watu gani? Akamwambia, hawa, huu ni mfano wa watu wazinifu katika umati wako. Utakuwa na watu wao wake zao hawawapendezi, ila wakiona mizigo ya njiani ndio inawapendeza. Hawa ni watu hatari sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msafara wake huu ameonyeshewa watu wenye staili namna hii kwamba wake zao ni wazuri supa kabisa, na wao walikuwa na hamu ya kuwaoa na wamewaoa, lakini ilipofika hatua wako ndani hawawezi kuwatumia kwa nafasi, na hatimaye wanawatumia wanawake wengine ambao wako nje ya ndoa. Mwenyezi Mungu atunusuru na janga hili wa kuwa watu wazinifu. Mtume akaenda akakuta, akamuona mtu anaogelea katika bahari ya damu. Akamuona mtu anaogelea katika bahari ya damu. Mtume akauliza, huu ni mfano wa watu gani? Mtume akaambiwa, huu ni mfano katika watu wako ambao wanakula riba. Huu ni mfano katika watu wako ambao wanakula riba, watakuwa wanaogelea katika bahari ya damu. Na kwa masikitiko makubwa leo ukiona maduka yamependeza, ukiona wafanya biashara wengi, fedha zetu nyingi ni fedha za riba ambazo kwa muda mfupi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaika ahadi katika Qur'ani kwamba fedha zozote za riba hazichelewi kuangamia, zitaangamia tu. Hata kama wewe utafaulu katika wakati wako ukazibakisha, lakini watoto wako wakirithi zitawasumbua tu. Yani ndio siri ya fedha zote za riba ambao umekuwa ugonjwa mkubwa katika wakati huu tuliokuwa nao. Na sio inaonekana baada ya kuona mto huu wa damu mtu anaogelea, hata baadhi ya mikopo ile ya riba ile, kuna watu wameita kausha damu. Sasa sijui wameangalia hapa, sina uhakika sana.
Ipo mikopo inaitwa kausha damu. Sasa sijui damu hii ndio ikauke wapate kuogelea, wasipate kuogelea. Ni moja ambayo mitihani ambayo ipo katika ulimwengu tuliokuwa nao. Na hii mikopo ya kausha damu, kina mama alhamdulillah wanaipenda sana. Kina mama hii ndio inawasaidia sana na inaonekana inawakausha kweli, sababu ukishuhudia baadhi ya sehemu kina mama wanatolewa nje vyombo vyao, vitu vyao. Ni athari za riba, ni athari za riba. Kama Waislamu tunatakiwa tuzinduke sana na ugonjwa huu ambao unaendelea kututafuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamkuta mtu ana mzigo wa kuni, ule mzigo kuubeba hauwezi, lakini anaongeza mwingine, akinyanyua anaushindwa, lakini anakwenda anachukua nyingine anajaza pale pale, anafunga. Mtume ikamshangaza kidogo, huu mfano wa mtu gani? Mbona mambo ya ajabu haya? Zigo kubwa haliwezi na anaendelea kuliongeza. Huu ni mfano katika watu wako. Kuna watu wana madeni na virungu njiani wanapiga na madeni wanayo, lakini wala hawaachi kuendelea kuwa wanakopa. Baada ya kuwa wasimame sasa, waone miundombinu gani wafanye ili walipe madeni, wanaongeza madeni mengine. Huu ni mfano katika watu wako, watakuwa kila siku wao hali zao ngumu tu, wanakopa tu, wao wanakopa tu, na wanakufa hali ya kuwa wameacha lundo la madeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kukopa nako kuna utaratibu wake, isije mtu ukawa unajikopea. Kuna watu sio wanakopa sio kwamba wana njaa, ila mazoea tu. Sasa mtu anakopa anataka kwenda kununua pikipiki, anataka kwenda kununua gari, huyu alazimiki kukopa, enda kununua pikipiki, enda kununua gari, kukopa alazimiki. Watakuja kumalizia mashaka, nani analazimika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika msafara wake. Miongoni mwa mambo ambayo aliyakuta, alikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam tobo dogo sana, ikiwa anatoka ng'ombe mkubwa, na ule ng'ombe akitoka kwenye lile tobo anataka tena kupitia pale pale. Sasa akitaka kupitia pale hawezi. Mtume akauliza, huu mfano gani? Akajibiwa, huu ni mfano katika watu wako. Kuna watu watakuwa wanazungumza maneno mazito, maneno ya hatari. Atatamani sasa baada ya kuona neno lile lishaleta maafa katika jamii kulirejesha lisiwe neno, lakini haiwezekani. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tunapozungumza tuchunge sana ulimi. Ulimi ni kinyama kidogo sana, lakini maafa yake ni makubwa. Kinyama kidogo sana, lakini kina siri kubwa sana. Leo ulimi ndio unasababisha kutia saini kila kitu ambacho unataka kukitia katika tumbo lako. Ukiweka tu hapo, ulimi unakupa taarifa, hicho unataka ukila hicho kitie. Ulimi unakupa taarifa, hapana, hicho usiweke, kiteme. Yaani ulimi ndio unatoa taarifa hiyo. Ni kinyama kidogo sana, lakini pia kina madhara ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na madhara ya ulimi. Na ukizoea sana kusema, kutumia ulimi katika kusema yale ambayo hayafai, ulimi nao unazoea. Kwa unajikuta baadhi ya wakati ukusudii, ambao Mtume kasema kuna watu watakuwa hawakusudii kusema neno baya, lakini kwa sababu ya mazoea anajikuta anasema yahwi biha ila jahannam, neno lile baya amelisema anakwenda nalo katika moto. Hakusudii kusema, lakini anajikuta katukana tu. Nini? Kwa sababu gani? Mara kwa mara amezoea yeye kutukana. Watanisamee kama wale wazee wa bandarini wale kule, Kila ukifika hata kunyanyua mzigo anapiga mitusi tu, utakufanya kazi anapiga mitusi tu, utakuta mtu mpaka na wajukuu zake anatukana tu. Kwa sababu gani? Tayari ulimi ushazoea kutukana. Kwa hata wakati ambapo hakusudii kutukana anajikuta anatukana. Nalo vile vile Mtume amesema yahwi biha ila jahannam, ataondoka nalo katika moto wa jahannam. Kwa hiyo ulimi huu lazima kwa mafunzo haya tuuchunge ulimi wetu ili uweze kuwa, tuweke speed governor ili ulimi tupate kubalansi, usiwe unakwenda kuyasema yale ambayo Uislamu hauyataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika msafara wake, upande wake wa kuliani kuna chuma kilimwita ya Muhammad. Mtume akugeuka, akamuuliza mwalimu wake, chuma gani kile kimeniita? Mwalimu akamwambia, yule aliyekutwa aliyokita wewe ni yule ndio semaji la Mayahudi. Laiti kama ungemuitika watu wako wangekuwa na Mayahudi. Akaenda mbele kidogo akakutana na semaji lingine nalo likamwita ya Muhammad upande wa kushotoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akugeuka, mwalimu wake Jibril akamwambia, na yule vile vile ndiyo semaji la Manaswara, laiti ungeligeuka basi watu wako wote wangekuwa wengi, wangekuwa Manasara. Mtume akaenda mbele tena kidogo akakutana na mwanamke mrembo sana. Mwanamke yule mapambo yake yote ameyadhihirisha. Mtume akauliza, huu ni mfano wa watu gani? Akamwambia, hiyo ndiyo dunia, hii ndiyo dunia na ndio tunavyoiona dunia. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoipamba, alivyoilemba dunia. Tukifuata basi itatutia katika moto wa jahannam. Wanatakiwa dunia mahma kana tujitahidi kujiepusha nayo na yale ambayo dunia inatushawishi kuyafanya. Maki dunia inalazimisha baadhi ya mambo tuyafanye. Sasa lazima tujitahidi ili tusiyafanye. Yaani dunia ukienda sana, ukiwa umebezi sana kwenye dunia, basi utajikuta leo unaona ikicheza mpira Simba na Yanga, kuna watu shefu wanakufa kwa sababu ya yale mapenzi yale. Ukicheza mpira mtu timu yake ikifungwa, kuna watu shefu wanakufilia mbali. Tayari mapenzi yamekwenda mpaka moyo umelemaa, washaipenda sana dunia mpaka moyo mtu umeathirika. Sasa moyo ukiathirika katika lile jambo, siku limepata madhara, unasikia mtu amejifia go na yeye kupwa hamna kitu. Mifano hiyo ni kwa sababu ya kupenda sana dunia hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ya kidunia hatutakiwi tuyapende hivyo, tunatakiwa tuyapende kwa wastani. Tukiyapenda sana yatatuathiri na madhara yake ndio kama hayo ambayo nyinyi mnayajua mengi kuliko mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akafika sehemu akamkuta mzee kikongwe anatembea kwa kuinama. Akauliza, huyu ni nani? Kaambiwa huyu ndio bwana mkubwa Ibilisi. Na akamkuta bibi kibibi chingine nacho vile vile ni kikongwe, kikamwita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akumgeukia, na umri wa bibi yule Mtume alifahamishwa na mwalimu wake Jibril ndio umri uliobakia wa dunia. Hivyo dunia imekwisha. Na baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika katika sehemu inayoitwa Baitul Maqdis, akawaswalisha mitume pale aliwakuta, na hiyo ndiyo sehemu ya tano Mtume.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaswalisha, na sala zikaja kufaradhisha zikawa tano, japokuwa sala zilikuwa 50. Wakati sala zinafaradhishwa 50, umri wa Bwana Mtume ulikuwa miaka 50. Miaka 50 na swala zifaradhisha zilikuwa 50, zikarudishwa rudishwa mpaka zikawa swala tano. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.